Shukran sana mtazamaji kwa kutuchagua na karibu sana katika kipindi cha Ijue Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania, Tanzania Atomic Energy Commission. Tume hii imeanzishwa kwa sheria Bunge nambari 7 ya mwaka 2003 na lengo kubwa ni kusimamia matumizi salama ya mionzi pamoja na kuhakikisha kwamba teknolojia ya nyuklia ni kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Mimi naitwa Godfrey Mbuya. Hapa ni katika makao makuu ya tume hii hapa Njiro katika jiji la Arusha, na leo tutazungumza na mkurugenzi mkuu wa tume hii ya nguvu za atomiki Tanzania, Profesa Lazaro Busagala. Karibu sana, tuwe pamoja hadi tamati. Karibu sana mkurugenzi, na kwanza tueleze kuhusu uwepo wa tume hii ya nguvu za atomiki Tanzania na sababu kuu za kuanzishwa kwake.
Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania ilianzishwa kwa sheria namba 7 mwaka 2003 ambayo iliwekwa na Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na sheria hiyo ilifuta sheria ambayo ilikuwepo ya mwaka 1983, sheria namba 5 ambayo yenyewe ilikuwa imeweka tume ya mionzi. Kwa hiyo kisheria sasa hivi hatuna tume ya mionzi, pamoja na kwamba kuna watu ambao huwa wanasema tume ya mionzi, lakini tume ya mionzi tangu 2003 haipo. Na makusudi ya kuanzishwa kwa tume ya Atomiki Tanzania ni kwamba ilipewa majukumu makubwa mawili pamoja na majukumu mengine ambayo yapo, lakini jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba matumizi ya mionzi yanakuwa salama kwa mwananchi, mazingira na wafanyakazi kwa ujumla wake. Na jukumu la pili ni kuhakikisha na kuendeleza matumizi salama ya nyuklia ambayo matumizi hayo yana manufaa zaidi kwa Watanzania. Salama, lakini pia yawe na manufaa kwa Watanzania. Na majukumu haya yanaendelea kutekelezwa na ina kazi mbalimbali katika kutekeleza hayo majukumu. Kwenye upande wa kuhakikisha matumizi salama ya mionzi, ambayo kuna wakati huwa tunatumia neno udhibiti wa mionzi kwa matumizi salama, tunafanya kazi nyingi tu, ikiwemo kuhakikisha kwamba kuna orodha au register au database ya watumiaji na wamiliki wa vyanzo vya mionzi, ili kusudi tuweze kufuatilia namna wanavyotumia kwa usalama. Na kwa hiyo mtu kabla hajaingiza au hajatumia vyanzo vya mionzi, kisheria anatakiwa awe na leseni ambayo tunawapatia kwa ajili ya kuingiza au kwa ajili ya kuwa nacho au kwa ajili ya kutumia hicho kifaa au chanzo chochote cha mionzi. Na pia tunafanya kazi za kuhakikisha kwamba vyakula, mbolea pamoja na bidhaa mbalimbali kama tumbaku tunahakikisha kwamba ziko salama. Mtu anapovitumia viweze kuwa salama ili kusudi visije vikaleta madhara. Na kwa upande wa kuhamasisha matumizi salama ya mionzi ya nyuklia, tunafanya pia kazi nyingi.
Umeeleza vyema juu ya sababu za kuanzishwa kwa hii tume. Sasa lakini mwanzoni umetufahamisha kwamba ilifuta iliyokuwa inajulikana kama Tume ya Mionzi Tanzania, Tume ya Taifa ya Mionzi. Ni sababu zipi zilipelekea ifutwe kwanza ile na ndipo ikaundwa sasa Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania?
Ile tume ya mionzi iliyokuwepo kipindi kile ilikuwa imelenga katika kumlinda Mtanzania asije akaathirika na madhara ambayo yanaweza kutokana na mionzi. Lakini ilikuwa haijatoa majukumu ya kisheria. Sheria ilikuwa haijatoa majukumu ya kisheria ya kuendeleza, kwa sababu mionzi inaweza ikawa na faida kubwa tu sana, lakini vile vile mionzi ikitumika vibaya inaweza kuwa na madhara. Kwa hiyo tume ya mionzi yenyewe ilikuwa imelenga kuzuia madhara ambayo yanaweza kujitokeza.
Lakini Tume ya Nguvu za Atomic yenyewe imelenga katika vyote, yaani kuhakikisha madhara hakuna, lakini wakati huo huo matumizi ya nyuklia yanaweza kuleta faida kwa Watanzania, yanaweza kuchangia na kuchochea maendeleo kwa Watanzania. Kwa hiyo nadhani hilo ndio lilikuwa lengo kubwa sana na sababu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho tunaweza kupata faida kutoka katika teknolojia hii tunakipata.
Naam. Moja ya majukumu makubwa ya Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania ni kudhibiti matumizi salama ya mionzi hapa nchini. Ni kwa namna gani hili mmefanikiwa hadi hivi sasa?
Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kwa sehemu kubwa sana katika kudhibiti matumizi salama ya mionzi. Na mafanikio haya ninayoyasema hata katika upande wa kuendeleza na kuhamasisha matumizi salama mengine yanaweza kuingia, lakini tu ngoja niyataje kama ambavyo yalivyo. Kwanza kabisa, tumefanikiwa kuwasogezea wananchi huduma. Kumbuka kwamba makao makuu bado yako hapa Arusha, na mwanzo kabisa tume ilipoanzishwa makao makuu yakaendelea kuwepo hapa Arusha na ofisi ilikuwa moja. Lakini tunavyoongea leo tuna ofisi 28 nchi nzima, zikiwemo ofisi za kanda ya Ziwa, kanda ya Mashariki, kanda ya Kati, lakini pia na sehemu zingine nyingi za mipaka. Na kwa mfano kwa Dar es Salaam ambako tunajua tuna bandari, pale bandarini tuna ofisi pia ndogo, na sehemu zingine zote kwenye bandari kavu ambazo zinajulikana kwa jina la ICD zaidi. Tuna ofisi 23 katika maeneo hayo, lakini kuna ofisi ya kanda ambayo ndio inasimamia hizo ofisi ndogo ndogo pale. Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba mwananchi sasa anaweza akapata huduma zetu kwa urahisi zaidi, kwa sababu tumemsogezea hiyo huduma ili kusudi tuweze kumlinda zaidi na asije akaathirika na matumizi ambayo yasiyo salama ya mionzi. Hilo ni la kwanza tumewasogezea. Lakini sio tu kwamba tumepeleka ofisi hizi katika maeneo hayo mbalimbali, pia tumeziwekea vifaa. Kwa hiyo hizi ofisi kwa sehemu kubwa sasa zinaweza kupima vitu ambavyo vinahitaji uharaka. Kwa mfano kwa wafanyabiashara ambao wanasafirisha mizigo yao kwenda nje au kuleta ndani ya nchi. Kwa hiyo wanaweza kupata hizo huduma badala ya kusubiri kwa mfano sampuli zichukuliwe Dar es Salaam au zichukuliwe Tunduma au zichukuliwe kule Kabanga. Sijui kama unafahamu Kabanga. Kabanga ni mpaka ambao tunao karibu na Burundi. Sasa badala ya kuchukuliwa sampuli hizo na kuletwa Arusha, hapana, zinachukuliwa hapo, zinapimwa hapo, alafu wanaingiza hayo majibu kwenye mfumo, alafu mteja wetu anaweza kupata hiyo huduma kwa haraka sana, kwa sababu ni hapo kwa hapo mambo yanakwenda. Pamoja na kwamba inachukua wakati mwingine, inategemea na kifaa ambacho tumekiweka katika ofisi. Vipo vifaa ambavyo vinapima kwa dakika 15 mpaka kwa masaa mawili, inategemea na kifaa gani kipo. Kwa hiyo huyu mteja hatapata tabu ya kuja Arusha, kwa sababu zamani, kwa mfano ninavyoongea, zamani kulikuwa na ucheleweshaji mkubwa sana wa hivyo vibali vya kusafirisha hizo bidhaa, na unaweza kukuta kwamba ilikuwa inachukua mpaka siku 26, siku 7 hadi siku 26. Lakini tunavyoongea sasa hivi, ambalo pia naliita ni fanikio, ndani ya siku moja tunatoa vibali kwa asilimia mpaka 98 kwa nchi nzima. Hii ndio maana ninaposema kwamba tumewasogezea wananchi huduma, kwa kweli inahakikishwa na takwimu ambazo tulizonazo. Lakini fanikio lingine ambalo linahusiana na hilo ni hilo kwamba Tayari sasa tunatoa vibali kwa muda mfupi kabisa kama ambavyo tayari nimekwisha kuelezea. Lakini fanikio hili halijachangiwa tu na kufungua ofisi, limechangiwa pia na fanikio la kusimika mifumo ya TEHAMA. Mfano tunapoongea hivi, mteja yoyote sasa anaweza akakaa mahali alipo, akaomba kibali mahali alipo, na tukishapata ile sampuli tunaichakata mara moja na anapata kibali mahali alipo. Yaani maana yake popote, awe Dodoma, awe wapi, awe Tunduma, awe Kasumulu, awe Rusumo, awe Mwanza, awe Mtwara, kila mahali anaweza akapata hiyo huduma.
Namanga
Amekaa hata kwenye simu actually, hata kwenye simu anaweza akakiona kile kibali kimetoka na anaweza akapandisha sasa kwenye mfumo ambao unahitajika ili kusudi kuweza mzigo wake kuruhusiwa kuchukua au kusafirisha kama ambavyo inahitajika. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba sasa hilo kusimika mifumo ya TEHAMA ni jambo muhimu sana ambalo linaleta kwenye Kiingereza siku hizi wanatumia neno la trade facilitation, yani kurahisisha biashara za Watanzania. Imekuwa ni jambo ambalo kwa kweli ni jambo ambalo linaleta faraja sana kwa sababu ya hiyo TEHAMA. Lakini pia kwenye TEHAMA sio tu kwamba tumerahisisha. Kuna kitu hiki kinaitwa blueprint, sijui kama wengine wamekisikia, lakini wafanyabiashara wote wanakifahamu. Blueprint ambayo labda kwa Kiswahili tunaweza kusema ni mpango wa urahisishaji biashara kwa Watanzania. Katika utekelezaji wa blueprint kuna mfumo wa taifa ambao unaitwa kwa Kiingereza Tanzania Electronic Single Window System. Sasa mifumo yetu tumeiunganisha, au kwa lugha ya Kiingereza tumeintegrate kiasi kwamba muombaji anaweza akaomba kwenye mfumo huo wa single window au dirisha moja la pamoja, na sisi huku tukachakata vile vibali na yeye akavipata huko huko kwenye huo mfumo. Ni jambo moja ambalo linasaidia Watanzania na kuboresha biashara. Na unajua biashara ikiwa bora, uchumi wa nchi unakuwa.
unakuwa.
Na uchumi wa nchi unapokuwa, kila mmoja ataishi katika neema ya kuwa katika uchumi mzuri.
Labda mkurugenzi, kabla hujaendelea, lengo kubwa la kupima hizi bidhaa kabla ya kwenda nje ya nchi ni nini?
Kuna sababu kubwa tano ambazo zinasababisha tupime bidhaa mbalimbali. Sababu ya kwanza, tuna matukio mbalimbali ya kusafirisha vyanzo vya mionzi kiholela. Kwa mfano, miaka ya 90 tulikamata mtu mmoja anauza urani. Ukiletewa urani leo kuiangalia hivi ambayo imechakatwa ikafika kwenye hatua ya kuonekana kama unga, utafikiri ni unga tu, lakini yule mtu alikuwa anauza na anawaambia wateja wake ambao ni wananchi wetu waweke urani kwenye mahindi na kwenye nafaka mbalimbali ili kuweza kuzuia dumuzi. Huo ni mfano mmoja wapo. Kuzuia dumuzi ili kusudi mahindi kama ni mahindi yaweze kukaa bila kushambuliwa na dumuzi. Na dhani kwa kutumia hiyo mionzi sasa inawezekana ilikuwa kweli, lakini ukweli ni kwamba kwa kufanya hivyo unachafua vyakula vyetu kwa mfano. Sasa unapovichafua, sababu sasa ya pili inakuja kwamba ukisafirisha nje ya nchi haujapima, na ikifika kule ikagundulika kuna viasili vya mionzi ndani ya chakula, maana yake hilo soko umelipoteza. Na ukishalipoteza hilo soko, uchumi wa nchi utaathirika. Lakini hata huyo mfanyabiashara anayefanya hiyo biashara, biashara yake inaathirika. Kwa sababu ili biashara iwe biashara, lazima uwe na wateja. Kwa hiyo hiyo biashara yako haitashamiri. Kwa hiyo sasa hapo tayari tumepata sababu mbili. Ya kwanza ni ile usafirishaji holela, wa vyanzo vya mionzi. Lakini sababu ya hiyo ya pili ni hiyo kwamba soko unaweza ukaliharibu kwa sababu hujawa makini. Sababu ya pili, ya tatu sasa, kwa sababu zile ni mbili.
Ya tatu. Ndio.
Ya tatu ni kwamba tayari katika nchi yetu tumebarikiwa kuwa na madini ya aina zote, lakini madini yanayotoa mionzi au yenye viasili vya mionzi nayo yapo ya kutosha. Tunavyoongea hivi, tani zaidi ya 78,000 tayari zilishakadiriwa kuwepo hapa nchini kwetu.
Madini ya urani.
Urani kwa mfano, nasema ni mfano kwa sababu yapo mengine.
Ndio.
Ni madini ambayo kuna wakati tumeshakamata watu wanachimba kiholela madini ya urani. Na hii ni sio story ya miaka mingi. Tuna mashirika ya kimataifa ambao sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, na mashirika haya yako chini ya Umoja wa Mataifa. Shirika la kwanza, shirika la chakula na kilimo ambalo kwa kifupi linaitwa FAO. Halafu kuna shirika la afya ambalo kwa kifupi linaitwa World Health Organization au WHO au WHO. Lakini pia tuna shirika linaloshughulikia mambo ya mionzi na nuclear kwa ujumla wake, linaitwa International Atomic Energy Agency, IAEA. Lakini pia tunalo hili linaloshughulikia biashara ambalo linaitwa World Trade Organization. Vyote hivi vina matakwa. Yote mashirika haya yana matakwa ya kuhakikisha kwamba unapomsafirishia mwenzako bidhaa yoyote, hakikisha kwamba iwe salama. Iwe salama. Na kwa sababu ya hiyo sasa ni sababu ya tano ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kupima hivi vifaa hata kama tunapeleka nje ya nchi. Na ni aibu kubwa sana ikitokea kwamba umepeleka bidhaa nje ya nchi halafu kinarudishwa, halafu unapoteza hilo soko, halafu nafikiri ni jambo ambalo sio jema, sio jema kabisa. Lakini kwa ndani ya nchi pia sababu hizo hizo tano nazo tunasema ni za muhimu sana kuzizingatia kuweza kuhakikisha kwamba kwa kweli Watanzania wanaendelea kuwa salama. Sasa
Kwa kifupi unataka kuambia Watanzania kwamba Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania inahusika kupima bidhaa zinazotoka ndani kwenda nje na zinazotoka nje kuingia hapa ndani.
hilo ndio nalolisema kwamba si tu zinazotoka lakini pia zile zinazoingia ndani ya nchi.
Ndio.
Na kwa mfano kwa upande wa kilimo ni fanikio jingine ambalo nitaunganisha na sababu za kupima.
Ndio.
Unajua mionzi au viasili vya mionzi vina tabia ya kutoharibiwa au kuharibika kwa urahisi. Hata kama ukisaga bado madhara yake yanaweza kutokea. Hata kama ukiweka kwenye maji bado madhara yake yanaweza kutokea. Sasa kwa upande wa mbolea kwa mfano zinapoingia ndani ya nchi, ni fanikio, naliita ni fanikio kwa sababu tumefuta tozo za mbolea, lakini bado tunapima kama serikali kuweza kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbolea ambayo ni salama na isingekuwa imepimwa na kuhakikisha ule usalama, kuna uwezekano wa kuweka kwenye mazao halafu yale mazao yakafyonza, yakishafyonza hayo mazao halafu inabaki, halafu kwenye chakula tunaweza kula, halafu tukapata madhara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mazao kama mahindi, mazao kama nyanya, mazao mbalimbali yakifyonza mionzi, maana yake ni kwamba ukila unaweza ukapata madhara ya aina mbalimbali. Kwa hiyo nasema ni fanikio kwa maana kwamba tumetoa tozo kumrahisishia mkulima ili kusudi asije akapata gharama kubwa, lakini wakati huo huo anapata kitu chake salama.
Mkurugenzi, hilo ni moja ya majukumu na umefafanua zaidi katika upande wa matumizi salama ya mionzi. Tuje kwenye upande wa jinsi ambavyo Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania inahamasisha na kuendeleza matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia
Tuna miradi ya maendeleo ambayo tunafanya kwa ushirikiano na shirika la kimataifa la nguvu za atom ambalo nimeshalitaja pale mwanzo, IAEA. Na mafanikio yako mengi kwa kweli. Kwa mfano, kwa upande wa afya, sekta ya afya, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tumefanikiwa kwa mfano kuboresha, kwanza sio kuboresha tu, kusimika na kuboresha huduma ya saratani nchini. Na kama unavyojua au kama hujui, ngoja niseme na kwa faida ya msikilizaji kwamba ugonjwa wa saratani unaongezeka kwa takriban 50% kila mwaka. Kama ukidhibitiwa mapema na tiba ya mionzi ikafanyika, uwezekano wa mtu kupona upo. Tumefanikiwa sana kuhakikisha kwamba tiba ya mionzi inaendelea, kwa mfano pale Ocean Road, Bugando, na Mheshimiwa Rais hayati Magufuli alizindua pale Bugando mwaka 2019. Lakini pia kwa upande wa Ocean Road, Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, wakati akiwa bado makamu wa rais, alienda pia akazindua zile mashine pale. Kwa hiyo inatusaidia sana, lakini wakati huu tunaendelea sasa na mchakato wa kuhakikisha kwamba kanda ya kusini pia hiyo tiba inaanza, na kanda ya kaskazini kwa kupitia KCMC pia wanaanza. Lakini kwa upande wa Zanzibar pale Mnazi Mmoja kuna hospitali mpya hii inajengwa. Katika hizo wataweka hii tiba ya mionzi na tunafanya na kanda ya kati Benjamin Mkapa pale.
na kanda ya kati pia.
Kwa hiyo ni fanikio kubwa ambalo sisi tunaliona kwamba linasaidia Watanzania katika kuwasaidia katika swala la tiba na uchunguzi wa saratani.
Mtazamaji anaweza akajiuliza, Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania kwenye hiyo sekta ya afya wao wanahusika na jambo gani? Umetaja kwamba Bugando, Ocean Road, lakini nyie mnasimamiaje pale? Ni kwenye mashine au ni kwenye jambo gani pale?
Sisi kazi yetu kubwa ni kutoa teknolojia, ni kuwasaidia kwenye teknolojia, na kwamba teknolojia hii ina msaada. Kwa hiyo tunaratibu hiyo miradi na katika kuiratibu tunasema sasa hii teknolojia hii itawasaidia. Sasa kwa ushirikiano na madaktari wetu tunaweza kusimika hiyo mitambo. Lakini tu sio kusimika. Kwa mfano mwaka 2017 Mheshimiwa Waziri wangu Profesa Joyce Ndalichako tulikuwa naye kwenye mkutano kule Vienna, akafanikisha kupatikana zile mashine za tiba kule Bugando ambazo zina thamani ya zaidi ya bilioni 2, ambayo ni msaada mkubwa sana kwa upande wa kanda ya Ziwa, kwamba sasa sio lazima wasafiri mpaka Dar es Salaam kuweza kupata hiyo tiba.
Mkurugenzi mkuu, hii ndio Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania, na kama ulivyoipambanua kwamba ina majukumu mengi ambayo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama. Ni namna gani ya kuifikia hii Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania?
Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania inaweza ikafikiwa kwa namna mbalimbali. Kwanza kabisa tuna tovuti yetu ambayo inasomeka kama www.taec.go.tz. Ukiingia hapo utakuta taarifa mbalimbali za Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania na hadi namba za simu za kuwasiliana na sisi ziko pale.
Lakini kwa upande wa makao makuu ambayo yako Arusha, tuko Njiro. Na mtu anayekuja kwa daladala, wewe soma tu daladala zilizoandikwa Atomic kule mjini. Ukiziona zimeandikwa Atomic tayari unaweza ukatufikia vizuri. Na kwa upande wa Dar es Salaam tuko karibu kabisa na Ikulu pale. Jengo ambalo lilikuwa la Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, mkabala kabisa na Ikulu. Pale kuna ofisi zetu za kanda ya Mashariki. Na upande wa kanda ya Ziwa tuko pale karibu kabisa na Samaki Samaki ambayo ni jengo la PSCF pale. Tumepanga pale, wakati sasa hivi tunajenga kule Nyegezi. Na pande zingine zote kwenye mipaka tupo, napo tunapatikana. Kwenye website pale au kwenye tovuti pale utakuta ofisi zetu zote zimeorodheshwa pale. Kwa hiyo unaweza ukatupata kwa namna hiyo. Kwa Dodoma sasa hivi tuko kwenye majengo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wakati huo tunajenga ofisi kule Mtumba.
Mkurugenzi mkuu, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi katika kipindi.
Asante sana kwa fursa hii ya kushiriki pamoja nawe.
Mtazamaji, asante kwa kutuchagua, na moja kwa moja ni kipindi cha Ijue Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania, na leo umemsikiliza vyema mkurugenzi mkuu wa tume hii Profesa Lazaro Busagala akifafanua majukumu ya tume hii, na makubwa ni kusimamia na kudhibiti matumizi salama ya mionzi na kuhakikisha kwamba teknolojia ya nyuklia ni kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Mimi naitwa Godfrey Mbuya. Bado tutakuletea kipindi sehemu ya pili kuzungumza na mkurugenzi kufahamu mengi kuhusu uwepo wa tume hii ya nguvu za atomiki Tanzania. Tafadhali endelea kusalia nasi.